Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.
Genderera gokora maya, genderera gokora maya, nochogese amatunda yogokora maya. Nyasaye ore igoro ere naroche keria yogokora, genderera gokora maya. Gwakorire tokonyara, totigere Nyasaye ore igoro, nochogese amatunda yogokora maya. Ande onsi nigo gokora, tikwanya konyora monto kogotebia gwakorire buya, Nyasaye ore igoro naroche. Abarari baito, genderera gokora maya, abateri, Nyasaye ore igoro naroche. Nonye nabarandi, genderera gokora maya, ikamogese amatunda yogokora maya. Wakura moyo aseng'encho bagoteba.
Ya mpenzi wangu mtazamaji, nakusalimu jambo, kitumai kwamba uko salama kabisa na Mwenyezi Mungu amekuwa mwema tena wakati huu tuko salama kabisa.
Bonyansiaga.
Tuko katika maeneo ya Rionyego, ni njia ambayo inatoka barabara ya Kisii Kilgoris, na ukifika katika junction ya Nyamache hapo hapo tu ndiko ambako wanaita Rionyego. Huku tumekuja kwa sababu ya ndugu ambaye amekuwa akiyapitia yale masahibu ambayo unasikia kwamba ni masaibu ya binadamu, na tuko hapa ili tupate kumsikiza kwamba ni yepi ambayo ameweza kupitia kwa muda mrefu. Huenda kwamba mambo haya yakakuwa msaada katika maisha yako kwa njia moja ama nyingine, it's a form of advice, na pia huenda kwa msaada kwa ndugu huyu kwa kuweza kumpigia simu labda na kumwelekeza jinsi ambavyo anataka msaada wako. Kwa hivyo kwa sasa nipe muda wako mchache sana pate kuzungumza pamoja na ndugu huyu, alafu we mwenyewe labda huenda ukawa suluhu. Ikiwa kwamba huna muda wa kuweza kusikiza haya, maybe you can pause the video, lakini make sure kwamba umesubscribe. Hiyo ndio njia moja ambayo unaweza ukatupata. Ukitaka video zetu zile ambazo tumefanya nyingi katika maeneo yote ya Kisii, ingia katika channel yetu moja ya Mwamogusii TV, Enkoro Mwamogusii, na hapo hapo utaweza kupata yote ambayo yanatuhusu yako nje ya Kisii na hapa ndani ya Kisii. Huwa kila wakati nasema kwamba huenda tukafika kwako nyumbani ama kwenu nyumbani, na basi wewe kama huja subscribe ni vigumu sana kuweza kujua kwamba tuko nyumbani ama tuko wapi. Kwa hivyo kwa sasa naungana na ndugu huyu moja kwa moja atupate kuzungumza na apate kutuambia kwamba ni yepi amekuwa akiyapitia, na labda nimekuambia kwamba huenda wewe mwenyewe ukawa suluhu la matatizo ambayo amekuwa akiyapitia. Ndugu, habari ya mchana.
Salama sana.
Kwa majina naitwaje?
Naitwa Evans Onsongo.
Evans Onsongo. Nyumbani wapi?
Kwetu ni Bonyansiaga Nyachogochogo.
Wanyansiaga, Nyachogochogo. Okay, huku tuliko ni wapi?
Huku ni junction ya Nyamache.
Junction ya Nyamache. Ni nini ambacho kimekuleta mpaka hapa?
Hapa sasa chenye kimenileta hapa ni ile tu nilipigwa kutoka nyumbani.
Ulipigwa na nani?
Nilipigwa na baba yangu na mandugu yangu wa mama na mama yangu mdogo ndio walinipiga.
Yes. Walikupiga kwa sababu gani? Hao ndio mama na baba ambao wamekuzaa.
Baba ndiye alinizaa, mandugu zangu ni wa huyo mama mwingine.
Okay.
Mama yangu ni mkubwa, hayuko hapa.
Alikuwa wapi?
Mama ameoleka mahali.
Alioleka akakuacha wewe na baba.
Baba ndiye alikuja akanitafuta kutoka hapo mahali mama ako, akanileta huko.
Kwa hivyo ulikuwa umeenda na mama,
Tulienda na mama nikiwa mdogo tu pia.
baba akakufuata.
Baba akanifuata.
Sasa imekuwaje tena wamekupiga? Sababu gani?
Sasa chenye ilikuwa wananipiga hata sijajua mzuri, ni ile tu mtoto yangu alikufa, alikufa Januari, mtoto yangu.
Mtoto wako.
Sasa kushika hiyo mtoto ikashindikana kidogo, mpaka sasa akamaliza miezi 6, alikuja tu akashikwa mwezi wa 6 tarehe
So tuseme kwamba mwanao alikufa Januari.
Januari.
Akakaa moshari for how many months?
6 months, miezi 6.
Miezi 6. Mbona mkumzika?
Sasa situation ni hiyo ya ati shamba hiyo yenye tulikuwa tunakaa alikuja akauza tukiwa hapo, lakini sisi hatukujua kama ameuza. Lakini wakati tulikuja tukajua kama ameuza, hiyo maneno ikaenda mbele. Hata nyumba yetu yenye ilikuwa alipomoa, akapelekwa tena kwa jela, akatoka kwa jela. Sasa hiyo maneno ikaisha kidogo tu, watu wakanifuata, wakanijengea sasa nyumba ingine hapo.
Hapo hapo maana baba amepomoa. Aha, alafu?
Sasa kutoka hapo vile mtoto amekufa, sasa maneno tena imeanza. Sasa wakati ilisemekana mtoto aletwe ashikwe, watu, mimi nilikuwa mgonjwa, bibi yangu akaenda moja alikuchukua mtoto. Sasa hapo watu walikuja kuchimba shimo, serikali ikakuja ikawasimamisha wasichimbe shimo. Sasa wakaacha, wakaenda wakatoroka kwa barabara, wakakaa kwa barabara. Sisi tukiwa
Ni siku ambayo mlikuwa mmepanga ya mazishi ama mliamua tu kwamba mchimbe shimo mumzike mtoto?
ni shimo ilipigwa kutoka mahali.
Ilikuwa siku ya mazishi, mlikuwa mmeandaa mazishi. Alafu
Sasa hapo ndipo watu walianza kufanya hiyo mpango, sasa ikashindikana, ikashindikana.
Ikashindikana. Sababu haswa ni kwamba hauna shamba nyumbani?
Saa hii sasa sina shamba.
Wakati huo amekuzuia usizike mwanao kwa sababu ya nini? Kwa sababu huna shamba manini?
Iko shamba ingine kidogo wanipatia huko chini karibu na mtoni, mpaka nilijaribu kujenga hapo. Sasa wakati walikatazwa wasiweke mtoto juu kwa barabara, wakaambiwa waweke mtoto chini. Sasa kutoka hapo wakati waliteremka, sisi tukakaa na maaskari hapo juu kwa nyumba.
Ulikuwa umetoa mwili mochari?
Bado ilikuwa tu iko moja ya wachakucha na mtoto
Okay. So mwili umekaa mochari for 6 months.
6 months.
Mpaka sasa hivi huko?
Hapana, ulishikwa hapo kwa baba yangu.
Wapi? Hapo hapo nyumbani. Mwisho alikubali?
Hakuwa na yaani, hapana, ni mchana.
So mmezika kama hakuwa. Mlizika usiku?
Kitu ilikuwa kama saa 8 hivi, saa 7.
Saa 8. Watu walikuja mazishi ama mlizika tu bila watu?
Watu walikuja.
Okay. Now wewe umepigwa kwa sababu gani?
Sasa mimi kusema ukweli sijajua chenye nilikuwa ninawafanyia wakanipiga. Sisi tulikuwa tunaenda na nyumbani na huyu bibi yangu pamoja na mtoto ako standard 1. Tukienda nyumbani ilikuwa kitu kama saa 12 sikielekea saa 11 sikielekea saa 12 saa jioni. Sasa kufika karibu kwa nyumba tukaona hawa mandugu zangu watatu na baba yangu wakiwa hao wote walikuwa, mmoja alikuwa na mti wa jembe hii mkubwa na hao wengine na mapanga. Baba yangu alikuwa na panga, alikuwa anasimama kwa mlango kama hapa mahali unafungia. Sasa huyu sijui nini ilimfanya, nikamwambia mimi nipe kifunguo, mimi niingie kwa nyumba. Huyu akaniambia wacha nienda nikuja na mafuta ya mboga tupike. Sasa kunipa kifunguo, kuambia baba nipe kifunguo nifungue nyumba niingie, baba hakutaka kutoka kwa mlango. Sasa kuangalia baba yangu kwa mlango, nikasikia mti hapa.
Umepiwa SM?
Hapa hii meno inatakikana iwekwe bolti.
Hauna meno?
Bado hii sio mzuri. Na hii mapua inatakikana kwenda kuweka pipe. Walipiga hapa wakafunja.
So hiyo kitu ya katikati hakuna.
Hakuna. Na hii jicho
So unatakikana uwekewe pipe na jicho nayo.
na jicho hii haioni.
So unioni?
Hii hapana, hata nikifanya hivi huko sioni kitu.
Uone kitu unafanya?
Sioni. Inaonekana kama unaona lakini sioni. Sasa hiyo ndio niko na problem.
So mapanga umepigwa?
Mapanga ndio hii inajaa kwa mwili.
Nani amekutembelea na mapanga hivi?
Na hawa mandugu zangu walikuwa na mapanga.
Aha.
Hata wakati mtoto alikuwa anashikwa, mapanga ilitolewa kwa nyumba. Unajua watu walikuwa wanataka kuchimba nini shimo kwa nyumba, wakasema hapana, hatuwezi weka mtoto kwa nyumba.
Mlikuwa mnataka kuzika kwa nyumba?
Walikuwa wanataka kushika kwa nyumba. Wakatoa mwili mtoto hiyo shimo nje, wakachimba hapo. Wakatuita wakati mtoto alikuja, wakatuita na huyu turushe mchanga kwa mtoto. Kurusha mchanga, wakasema kila mtu akiona mtoto Sasa ndio tuliona hiyo mapanga yenye walikuwa wananipiga ilikuwa na chaa na damu peke yake.
Okay.
Sasa sijui sasa mahali walipeleka hiyo.
Mambo haya uliripoti, ulienda katika kituo cha polisi ukaripoti?
Kituo cha polisi wanajua.
Then mukaamua vipi?
Wanajua. Sasa hapo OCS alikuwa anakuja. Anajua hiyo maneno. Sasa wakati walinipiga, sasa ndio OCS akaambiwa mimi Onsongo mimi sina nguvu ya kwenda. Hata sina mdomo, sasa ndio mdomo imeanza kukuja mu.
Kwa hivyo kwa sasa hivi tuseme kwamba kuna kesi.
Iko kesi lakini sijaambiwa kama hiyo kesi iko, lakini niliambiwa Nyamache iko kesi kotini, mzee ndiye anaendea kwa hiyo nini.
Sasa hivi unakaa hapa?
Sasa nikaona nikaambia bibi yangu, sasa wacha ni tuende huko tukaekae kidogo, bora hii kichwa ipoe kidogo ndio ianze kushika nini habari kama.
Mkama nyumbani. Nyumbani huko toa chochote kwa sababu naona kwamba mnalala chini hata hakuna blanketi.
Hapa tunakuja hapa kila kitu iko nyumbani. Iko viti hii kubwa, vitanda iko huko ng'ambo.
Mattress ulitoa wapi?
Hii macho sasa ndio tulikuja na hii ndogo ndogo tukaweka hapa.
Hebu inua kidogo. Hakuna blanketi?
Blanketi iko nje.
Ndio hiyo iko nje.
Ndio hii mmedhalika nje. Okay, na mnakula nini sasa? Mnafanya kibarua?
Hakuna kitu. Hapana.
Sasa huyu
Mna survive aje?
Ni mimi naendanga kibarua na mia kila siku. Lakini yeye hakuna kitu.
Leo hujaenda kibarua.
mimi sijaenda.
Okay, now for now, our people are watching you. Watu wanakuangalia hapa, wanakutazama kwa sasa, labda ni wapi wanataka kusaidia kutatua kesi, kusaidia na nini, ni nini haswa kinakusumbua kwa sasa? Unaona kwamba I have an emergency ambayo inatakana kushughulikiwa.
Sasa hapa watoto wanasoma, niko na watoto.
Uko na watoto? Wanasoma wapi?
Mmoja ako form 3, mwingine anaenda kufanya standard 8 na mwingine anaenda kufanya standard 6 na mmoja ako standard 1 na mwingine ndio huyo
Na huyu mwingine ako hapa hivi.
Ni watano.
ako ni watano.
Now where are they staying? Wanaishi wapi?
Mmoja
Huyu wa standard 1 anaishi hapa. Hao wengine wako shuleni.
Mama atakuja nielezee, lakini kwa sasa wewe, which emergency uko nayo kwa sasa hivi? Tuseme kwamba niko na emergency ambayo yatakana kushughulikiwa. Ni emergency gani uko nayo kwa sasa?
sasa sina kitu, sina pesa. Sasa na hospitali ndio inatakikana, sina kitu. Sasa ndio nataka kama nikusaidiwa, nisaidiwe. Mungu akiweza.
So usaidiwe na hela, usaidiwe na chakula, usaidiwe na nini?
Kila kitu sina. Lakini nyumba ndio iko huko nilijenga. Sijui kama wamepomoa, sijui hatujaienda huko kwenye hiyo nyumba.
Okay, mama atakuja tuelezee kwa sababu labda mama anajua mengi zaidi, nimesikia akiongea toka kando, so nitampa nafasi apate kuongea. Kidole ulifanyaje?
Kitale nilikata wakati nilikuwa naandikwa mahali pa kuchunga ng'ombe.
Oh, ili katwa kitambo ukiwa kazini.
Lakini
Sawa. Mami unaweza ukakuja ukaongea kidogo. Basi mpenzi mtazamaji, ndiyo hali ambayo familia hii iliweza kupitia baada ya kuwa na mzozo wa nyumbani, na kwa sasa hii ndio hali ambayo wako nayo kwa sasa. Matatizo kila siku hapa na pale, lakini tutajaribu kuyaweka hewani kwa yeyote yule ambaye labda anaweza tokea kama Msamaria uweze kusimama na familia hizi, itakuwa vizuri. I know kwa watu ambao wanatutazama almost 1000, 2000, 3000, najua kwamba labda kuna mtu mmoja ambaye anaweza akawa wa msaada kwa mambo labda yale ambayo familia hii inahitaji. Maybe there is anything unaona kwamba I can support our family with anything, kile ambacho uko nacho kitakuwa cha maana sana. Kwa hivyo kwa yale ambayo wanayozungumza, wewe ndio utaona kwamba kuna mahala ambapo unaona kuna mapungufu na kile ambacho naweza kufanya ni hiki na hiki. Basi tutashukuru Mwenyezi Mungu na kusema kwamba sifa zote zimrudie Mwenyezi Mungu. Mami ni aje?
Poa.
Majina unaitwaje?
Mimi naitwa Evelyn Onsongo.
Wewe ndio mkewe? Okay, umesema una watoto watano. Watoto hawa wanasoma vipi sasa? You're not working, the father is not working. Wanasoma vipi?
Saa mkubwa ndugu yangu alichukua na wa pili dada ya baba alichukua.
Yes.
Sababu ya hayo sasa.
Okay.
Lakini huyu wa tatu na huyu wa nne ni mimi nashughulika tu. Mwingine anasoma academy na mwingine anasoma Nyachogochogo.
Okay. Na unaishi ukifanya kibarua.
Kibarua tu.
Mumeo akipewa ulikuwa pale.
Nilikuwa huko.
What happened?
Unajua huyu baba alikuja akatutafuta kutoka mahali tulikuwa tunaishi, akasema huyu ni kijana wake. Na huyu kijana wake akamwambia niko na bibi na niko na watoto. Akamwambia watoto ndio nataka na huyu bibi. Sasa tukahama kutoka mahali tulikuwa tunaishi, tukakuja mpaka hapa kwake. Sasa akatuweka nyumba ya mnunuzi tu pahali penye alikuwa anauza. Sasa tukakaa kwa hiyo nyumba Muda kama miezi 2 tu hivi. Sasa kukaa hapa akaita watu wa kijiji wakatupasulia shamba. Sasa akatuambia kaa hapo tu hivi mpumzike, alafu ndio mtafute pesa mjenge nyumba yenu hapa. Muda si muda tena akaanza kuambia huyu mnunuzi sasa hao tena siwajui, wacha waende. Sasa huyu mnunuzi akasema hata mimi ni baba na mimi ni mzee na niko na watoto. Ingali mimi hao watoto ni wangu ningekuwa nimefanyaje. Sasa huyu mnunuzi hiyo shamba yenye huyu mzee alituweka, sasa akatupasulia shamba yake. Akasema wacha na mimi nione ama nijitahidi kama hawa ni watoto wangu. Sasa huyu mzee akatupasulia kashamba kidogo, akatuachia mpaka nyumba yake huko tukiwa tukaishi huko. Sasa kuishi hapa muda si muda, huyu baba tena akaona tumepewa hiyo shamba tena akaenda na huyu mke wake na hao vijana wake wakaenda wakatafuta mnunuzi tena wakauza hiyo shamba. Wakati walikuwa wanauza, sasa akaambia huyu mnunuzi, sasa kuja ubomoe nyumba sababu mimi ulinipea pesa tulimalizana. Sasa huyu mnunuzi akakuja na watu wake wawili pamoja na huyu mzee na yeye na kijana yake huyu wa nyumba ya pili, walikuwa watu wanne, wakabomoa hiyo nyumba yote, zilikuwa nyumba mbili, wakabomoa zote. Wakati wanabomoa zote akashikwa akapelekwa Kilgoris. Kutoka Kilgoris tena akaruhusiwa kwenda Mitingware. Sasa akafunga miezi 6. Tena kijiji ikaamua ikatujengea nyumba ingine sasa hiyo yenye tulikuwa tunaishi tena. Sasa mtoto akawa mgonjwa, nikampeleka hospitali, mtoto akaaga. Wakati mtoto anaaga tena, huyu mzee tena akaamuka na huyu mnunuzi wake wakaenda mpaka huko hospitali wakawekea mtoto caution. Wakasema huyu mtoto asizikwe hapo sababu hiyo shamba alinunua ni yake. Sasa kufika hapo assistant chief alikuja na chief wakakuja wakaongea maneno, wakaongea hayo maneno yakashindikana. Huyu mzee akasema hana shamba lolote la kuzika mtoto. Sasa tukaenda mpaka kwa DO, DO akakuja sasa wakati DO alikuja akasema kuna shamba yetu. Sasa akatupasulia shamba inakuwa tu kama ni futi 150 hivi, 156. Akasema shamba sasa ya huyu kijana yake ndio hiyo, ingine ni ya watoto wake hao wengine na bibi yake. Sisi tukakubali tu bora tupate mahali tushike mtoto. Sasa tukajenga nyumba. Sasa ndio akasema familia ijenge hiyo nyumba. Tukajenga hiyo nyumba ikaisha, anka akatusaidia mabati, tukajengea hiyo nyumba, nyumba hiyo ikaisha. Wakati inaisha sasa tuongoje mtoto vile aletwe azikwe, kwa sababu ndio alisema nyumba hii ikiisha mtoto aletwe afanye nini? Azikwe. Sasa tukahama kutoka juu tukaenda chini tena. Hapo chini tukakaa siku kama 3 hivi. Sasa huyu bwanangu alikuwa anafyeka mahali kwa njia hiyo yenye inapita inateremka tena ya kupanda. Sasa huyu mwanamke wa baba akakuja akakuta huyu bwanangu alikuwa anafyeka. Sasa akaenda akarusa akatafuta mzee hiyo siku mzima anakunywa pombe. Akaenda mpaka huko akamwambia yule kijana anafyeka pale. Kumbe hiyo njia walikuwa wanakodisha mtu wa kulisha ng'ombe. Sasa huyu mzee akakuja na panga mbio sana. Akasema ni nani alifyeka hapa? Huyu bwanangu akamwambia ni mimi. Uliuliza nani? Akamwambia si niko na mazishi, watu wataweza kuja hapa wapate kuna uchafu chafu hapa. Nilikuwa nafyeka fyeka tu hata wageni wakisaa kuja wakute nyumba iko mzuri, nyumba iko mzuri. Kufika hapa sasa huyu mama tena na tena yeye akateremka na mti wa jembe. Sasa akapiga nduru, akapiga nduru. Sasa nikamwambia huyu bwanangu, wewe ingia kwa nyumba ukae, sababu unaona saa hii kuna makelele. Huyu mzee akakaa hapo mpaka asubuhi na panga kwa mlango. Sasa kufika asubuhi akapigia hao vijana wake simu akawaambia tumewapiga. Sasa wakati amewaambia hao wamenipiga, hao vijana wakamuuliza kuna shamba hapa ya huyu kijana? Kama umeuza shamba yake yenye alipewa huko juu, hapa kwetu hakuna shamba. Umempa shamba mpaka akajenga nyumba? Akasema ndio. Hao vijana wakasema hapo hataishi huko. Si hiyo ni simu wanaongea. Sasa kufika hiyo ilikuwa Jumapili, kufika Jumatatu kitu kama saa 12 hivi. Sasa tulikuwa tunateremka tayari hapo wakati alifyeka huyu mzee akasema sasa si unaona tulikuwa tunateremka njia ni moja na tunapanda. Sasa akasema njia yake sasa hatutaki, Hatupiti huko.
Hampiti huko.
Sasa tulikuwa tunapita ndani ya mto hivi, kuna njia ingine ya mto mwingine tulikuwa tunapanda.
Sasa hiyo saa 12 tulikuwa tunakuja, tulikuwa na mboga, cabbage. Tukafika huko tukaona walikuwa wanakaa nje. Kuna kiti chenye tuliweka nje sababu kuna wageni wengine hawaingii kwa nyumba. Sasa tukakuta hao vijana wawili, mkubwa na mdogo, walikuwa wanakaa kwa hiyo kiti. Mmoja alikuwa anasimama kwa njia sasa. Ako na mti wa jembe. Hao wengine walikuwa na mapanga. Na mzee ako na panga mbili, anasimama sasa kwa mlango. Sasa huyu nikamwambia wacha niende nichukue mafuta. Sababu niliona adui wamefanya nini?
Wewe ukaepa.
Mimi nikarudi tena. Sasa kurudi tena, huyu mwenye alikuwa anasimama kwa njia, kuna shamba ingine chai ambayo iko. Sasa akarusa tena kwa chai hiyo kwa sababu tulikuwa tunaenda hivi tena tunapanda. Sasa akaenda akanitangulishia pale. Na mimi nikafika kwa mto nikaona nikipanda tena sababu huyu anaruka tena anaenda. Na hao wengine wanapiga, huyu anaendelea kumpiga. Sasa mimi tena nikahama kwenda ng'ambo. Sasa kwenda ng'ambo ndio nilipiga nduru, nikapiga nduru mpaka hapa Rionyego town. Sasa nikawaambia majambazi wanakuja, lakini sio majambazi, ni wetu wanakuja wanatupiga. Sasa ndio watu walikuja wengi sana, hao vijana tena wakatoroka saa hiyo hiyo wakaenda. Sasa nikaenda mpaka Nyamache polisi, nikawaambia bwanangu amepigwa.
Saa hizo amepigwa?
Eh, amepigwa.
So Walimpiga, wewe ukatoroka?
Eh, mimi nikatoroka nikaenda nikapiga nduru. Sasa kupiga nduru nikaona wacha nikimbie mpaka Nyamache polisi.
Yeah, then wakasema nini?
Sasa nikaenda polisi, huyu mwenye alikuwa hapo OCS akasema hakuna gari. Sasa akasema gari hakuna. Tukamwambia gaki, kama unasema gari hakuna. Sasa na bwanangu amepigwa na amekufa. Akaniambia si huyu tayari amekufa? Nikamwambia hapana, watu wanasema ako uhai. Akasema hatuna gari. Tena nikarudi na miguu tena sasa kuja nyumbani. Wakati nafika nyumbani nikaona kumbe gari, kumbe assistant chief alikuwa anapiga simu. Sa hii gari hiyo ikakuja. Sasa kufika nyumbani kwa barabara nikakuta gari inasimama ya polisi. Hiyo gari ya polisi ikambeba mpaka Nyamache. Sasa kufika Nyamache, nikaita huyu uncle nikamwambia tumefika Nyamache. Sasa wanasema anatakikana Kisii. Akashonwa hapo, tukaenda Kisii tena. Kisii tukakaa hapo mpaka wiki moja na siku 3 hivi. Tukatoka, wakasema tuende Kenyatta ama Eldoret Referral, sababu wakasema hii kitu hakuna. Anatakikana awekewe chuma ya kusimamisha hii kitu, sababu wakati walimpiga hii ilikuwa inalala hivi.
Waliiponda, eh?
Sasa hakuna hewa yenye inaingia ndani na kutoka, hakuna. Sasa hewa yake ni mdomo tu, lakini kwa pua hakuna. Na hapa wakasema lazima awekewe chuma ndio isimamishe hii kitu, halafu ndio meno iende ifanane. Sababu saa hii ilikuwa inatingisika, ingine inaenda chini, ingine inaenda juu. Sasa inatakikana awekewe kitu ya kusimamisha hii kitu, halafu ndio meno ibalance.
Balance, yeah? Okay.
Sasa. Sasa tukatoka hospitali wakatuambia mko na NHIF, tukawaambia hatuna. Sasa wakatuambia sasa nenda nyumbani, tukakuja tu hivyo.
Okay. So mumekuwa nyumbani, mumekuja mmezika mtoto.
Wakati wa kuzika mtoto sasa nilienda na mimi nikaenda huko Kisii, nikaenda nikatafuta MCA. MCA akanipeleka mpaka kwa Dr. Ndali. Dr. Ndali akaniruhusu mtoto. Sasa kufika kwa wakati aliniruhusu mtoto, nikakuja nikaambia wenye walikuwa wanasimamia mazishi ya mtoto, nikawaambia nimeruhusiwa mtoto. Sasa si muende muniletee mtoto. Wakaniambia sisi hatuna haja kama umeruhusiwa mtoto na ile caution yenye ilikuwa inawekwa hakuna. Sasa huyu Daktari Ondari alikuwa ananiambia hata caution iwekwe, caution ni mtu mwenye anaweka caution ni assistant chief ama chief, sio mnunuzi. Ni assistant chief analeta
So mlimleta mtoto mkamzika kwenye Shamba ya mnunuzi?
tukaleta mtoto. Unajua hiyo shamba ya mnunuzi ni mnunuzi alikuwa anatupea.
Yeah, okay.
Huyu mwenye Huyu mwenye alikuwa anatupea alisema mtoto azikwe hapo sababu shamba ni yake.
So mlikuwa na kasehemu? So mlimzika pale. Mkamaliza mazishi.
Hapana, hatukumzika pale.
Mlimzika wapi?
Huyu mnunuzi wa pili sasa, wakati alisikia chimbo imesimwa, akaenda Nyamache akaleta askari kama 30 hivi. Askari hao wakakuja na bunduki, wakasema mtoto asizikwe hapa. Tayari na huyu mzee Na yeye anasema mtoto asizikwe kwake, na yeye ametoroka, amefanya nini?
Ameenda.
Ameenda.
Sasa.
Sasa watu wa kijiji wakashangaa. Huyu mzee amekataa mtoto asizikwe kwake, na huyu mnunuzi anasema asizikwe wapi? Na huyu ni mjukuu wake. Sasa tupeleke wapi? Na mtoto ametoka moja moja tena tutarudisha.
Moja.
Wakasema sasa wacha tumuweke kwake. Sasa wakaweka kwa mzee.
Waliweka kwa mzee. Okay. Saa hizo mzee alikuwa kwa jela.
Alikuwa jela alikuwa anaweka pondi anatoka huko.
Okay.
Alikuwa nyumbani, lakini alitoroka siku hiyo, alikuwa anatoroka muda wa siku 3 kwenda nyuma.
Okay. Okay, that's fine. So, baada ya kumaliza mazishi ndo mkaja hapa.
Sasa wakati wanazika mtoto hao wa kijiji wakasema huyu mzee ametoroka, hakuwa hapa sababu na huyu ni mjukuu wake. Sasa tutazika mtoto na tuchome hizi manyumba.
Nyumba za mzee? Walichoma?
Walichoma. Sasa wakati Walichoma.
walichoma nyumba za mzee? Wanakijiji?
Wanakijiji. Sasa wakachoma hayo manyumba. Wakati walichoma hizo nyumba, nyumba yetu sasa ikabaki peke yao. Sasa akapigia hao tena ndugu za hawa sasa wa nyumba mbili, ati nyumba zimechoma, na hao wakasema na sisi tunakuja tuchome hii hiyo. Sasa ndio maana tulihama hapa, tusije Tusichomewe ndani.
Msichomewe ndani.
Sasa ndio maana tulikuja hapa tuone vile hiyo mambo yataisha, kama Mungu ataweza ama tutakaa hapa.
Okay, okay. Na mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo, na ni kuambia kwamba ni visanga na vituko ambazo zinafanyika katika maeneo ya Kisii, lakini sasa ndio maana tunakuja hewani tukiomba msaada wako kwamba if there is any way you can help these families ambazo zina struggle each and every day, litakuwa jambo nzuri. Kwa sasa mami, niliuliza mzee swali na let me ask you the same question, eh? Maybe you have any emergency. Kuna emergency ambayo mko nayo, mwasema kwamba tukipata mtu atusaidie hiki na hiki kwa sasa hivi, at least maisha yetu yatakuwa afadhali. So ni nini ambacho mko nacho emergency na maybe you may need the support of the people?
Chenye sasa tulikuwa tunataka, sababu saa hii vile tuko hivi, tunaona tunatembea hewani. Sababu hata mahali pa kukaa vizuri na wewe ujue hapa ni kwangu na hapa ndio nakaa hatuna. Sababu huyu mzee anaturusarusa.
Okay. So what do you want?
Sasa tunataka mtusaidie, tupate mahali pa kuishi, tunajua hapo ndio kwetu. Na hata watoto wajue hapo ndio kwetu. Tena kitu ya pili, mzee asaidiwe apone.
So for now anahitaji kufixiwa hiyo mapua and the other side nayo pia ilainishwe. So you need a support of money. And mambo na chakula mtajipanga.
Chakula hatuna. Sisi tunakaa vile tunakaa hivi.
Okay.
Na tuko na mafikirio mengi, unajua hata tunakaa siku inaisha. Sababu unafikiri mtoto ameenda, huyu amepigwa, tayari ni mgonjwa sababu hakuna pesa na hakuna si hiyo ni stress.
chochote. Stress chungu nzima, Okay. Uko na simu?
Sina simu. Wakati hiyo walikuwa wanatupiga, walichukua simu yetu.
Now maybe somebody wants to connect with you, itakuwaje?
Sina simu sahi. Yenye mzee alikuwa ananiletea baba yangu, wakati wenye walimpiga walichukua. Sababu hiyo siku ndio alienda kutengeneza.
It's okay. Tunaweza tumia namba ya uncle? Okay. Uncle, tusomee namba ya simu.
No, okay, 07 980 100 84.
07 980 100 84. Majina ya M-Pesa?
Naftali Nyakiana.
Naftali Nyakiana. Mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kukupea mambo yale ambayo yanafanyika katika maeneo ya Kisii, na kwa sasa umesikia mwenyewe jinsi ambavyo mambo yalivyokwenda mpaka familia hii ikajipata mahala hapa ambapo hawana matumaini. Mama amesema kwamba wanatembea juu ya hewa, they don't have anything, na wanategemea labda msaada wako wewe kama wewe mpenzi mtazamaji, ikiwa kwamba utaweza kusimama nao kwa njia yoyote ile, litakuwa jambo la busara, litakuwa jambo nzuri, na Mwenyezi Mungu pia ataweza kuona vizuri. Na kwa sasa naomba nikuage, lakini kile ambacho ningeomba ni kwamba if you can connect with this family and help them with anything ambacho utakuwa nacho, tutaweza kushukuru na tutamwambia Mungu sifa na shukrani zipate kumrudia. Kwa hivyo kwa sasa acha nikuage, tumia hiyo namba iko hapo, na ikiwa kwamba utaweza kuwapa chochote kile, na pia waombee, pia wape ushauri, na tuma chochote kile ambacho utaweza, litakuwa jambo nzuri. Kwa sasa tunakuaga na kuambia kwamba Mungu akubariki hadi tutakapokutana tena wakati mwingine. Inshallah.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
Ase emechando ere,
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Ekero mobwate ekegeni kende buna eke ki'amatanga, mwarangeria omomura ore korokwa ng'a Dennis Onyamo, obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro. Nkobaa are enamba yaye y'esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo. Mwamogusii bono Television TV, mwawochia obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe ebi bire powerful, nobira.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.